Huko. Huyu hapa ni Teddy, huyu hapa ni Advera, na wote ni mabinti zetu. Amen. Ambao Jumapili wanakwenda kufanya fungate lao kanisani Kisesa. Ni bahati. Unajua tunapoona mabinti zetu wanachukuliwa inakuwa ni vizuri.
Amina.
Binti yetu Teddy, hebu geukia sasa madhabahu, geukia madhabahu. Binti yetu Teddy, uko tayari kwenda na mwanaume huyu ambaye anaitwa Mayombo?
Ndio, nipo tayari.
Patie na wauliza tu hivyo hivyo. Hapa tu.
Ndio, nitaenda.
Na mashemasi ushirikiano.
Maskani hii. Asante kwa ajili ya hawa dada zetu ambao kwa vinywa vyao mbele ya kanisa hili kuu, mbele ya watakatifu wako wametamka, na Bwana ni ushahidi tosha ambao mbingu zinatambua, dunia pia inatambua. Tunawaweka chini ya mikono ya Mungu. Nenda pamoja nao huko waendako. Wamelelewa katika maskani haya, lakini tunamwomba Roho wako Mtakatifu aende pamoja nao. Wape neema Jehova, Roho wa Mungu usiwaache. Kwa niaba ya kanisa lote tunawabariki kwa mkono wa amani. Baba, jalia iwe heri maishani mwao, wape neema ambayo itawawezesha kwenda kuvita vita vilivyo. Katika maombi haya kanisa hili lote limewabariki, watumishi wako wameweka mikono, kanisa zima limeitikia amina, na iwe amina kweli. Enenda pamoja nao, waweke mikononi mwako, wakawe askari wema, wakakutetea huko waendako, kama ambavyo wamekutetea katika maskani haya. Amina.
Maliza hii kwa hii.
Karibu, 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 karibu. Ehe. Ehe. Karibu sana dada kwa utambulisho. Ehe.
Mungu awabariki ndugu na dada.
Amin, amin, amin.
Nawapenda.
Subiri wakujibu kwanza. Unasema? Wanasema wanaklabu tu. Tuendelee.
Kwanza kabisa
Ehe.
nitaanza kuwatambulisha marafiki zangu ambao wamefika mahali hapa kwa ajili yangu. Kuna dada Abiti na rafiki yake, naomba asimame atupungie mkono. Pia dada Recho, naomba usimame utupungie mkono. Pia dada Jekonia, naomba usimame utupungie mkono.
Yeah. Ehe. Popote alipo.
Dada Jekonia.
Eh. Kumbe yuko live kabisa.
Pia rafiki yangu dada Neema, popote ulipo usimame utupungie mkono.
Asante.
Pia napenda kumtambulisha mama mchungaji dada Jacob, naomba usimame utupungie mkono.
Nani kama mama?
Napenda kumtambulisha rafiki yangu mwingine dada Georgina, naomba usimame utupungie mkono. Pia namtambulisha kwenu babangu mkwe, popote ulipo usimame utupungie mkono.
Baba mkwe. Baba, baba, baba huyo. Hayupo baba huyo.
Hayupo.
Baba mkwe yupo.
Kipenzi tumemaliza nao chuo, dada Retensa pamoja na dada Penina, wasimame wapungie mkono.
Asante. Asante, asante.
Pia nawatambulisha kwenu vijana wote wa kanisa hili
Wakiongozwa na
wakiongozwa na MC.
sasa mimi sio kijana, nishastaafu. Sasa hivi na watoto watatu. Yeah. Sasa nikianza kuelezea vitu nilivyo navyo ni vingi. Naomba tu kwenye hiki kitengo cha vijana awakilishe. Wapi Ibu?
Ako Ibu.
Kwani nakaa nyuma vijana wangu? Nataka mtambulisho na bi harusi. Nyie mna shida gani? Michael.
Pia na
Ibla. Michael. Ni watu wa Mungu, watumishi kabisa. Pungeni mkono.
Amepigaje?
Na vijana wote tusimame, vijana wote tusimame, vijana wote tusimame, vijana wote, vijana wote, vijana wote.
Halina vijana kanisa.
Vijana wako wapi? Sasa vijana nao vijana wa kike, hakuna vijana wa kike. Hakuna vijana wa kike.
Wazee.
Mna uhakika hampo?
simame wapungie mkono.
Tuko live kabisa, tuko live wazee wa kanisa. Ai. Awe kofia unazo nyingi baba. We baba, kofia unazo nyingi.
Wazee pamoja na mashemasi.
Asante sana, asante sana.
Na mwisho namtambulisha kwenu rafiki yangu dada Sara, asimame awapungie mkono.
Dada sana. Sana.
Imeisha.
Umemaliza.
Namtambulisha kwenu pia mchungaji wangu awapungie mkono.
Master. Bwana amembariki, anaruka kama tai. Anaruka kama tai. Mchungaji, sisi tunakupenda. Tunaomba usimame hata kwa sekunde moja tukuimbie tu wimbo. Ulikuwa haupo muda mrefu. Bwana amembariki, anaruka kama tai. Anaruka kama tai. Asante. Uko live hiyo ndio mbaya. Hey. Sasa wewe utaandika pale bibi harusi ya Goma kujitambulisha. Ndani ya sekunde utaona imetazamwa na watu 150. Waone bibi harusi alikuwa mbanaje. Lakini ni kwa upendo tu dada mpendwa. Mungu akubariki sana. Sema sasa hata mimi Mungu akubariki sana dada. Unaitwa dada nani? Naomi. Ya lazima useme, ungekataa ungeona. Karibu sana bi harusi, kwa heshima kabisa. Karibu sana bi harusi wetu mtarajiwa. Ututambulishe watu ambao umeambatana nao bila kumsahau MC, kumsahau pia kabisa na ndugu Wilbrod popote alipo aje na yeye atambulishwe. Karibu sana, karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu abariki. Amina. Nadhani mimi ndugu zangu hawajaweza kufika, yupo wifi yangu ambaye anawakilisha familia. Kama yupo naomba apunge mkono. Bwana Yesu abariki. Amina. Nadhani nitawatambulisha wenyeji wa hapa, vijana wa hapa popote walipo, naomba wapungie mkono.
Vijana kama vijana, vijana ni taifa la kesho. Hapana, leo tupo sie. Vijana ni taifa la kesho, leo tupo sie.
Vijana jamani, vijana popote mlipo simameni.
Ibla, simama, unapungiwa mkono tafadhali Ibla. Kijana safi kabisa kijana. Asante. Na Michael, vijana wote Michael. Kijana kama kijana, safi kabisa, safi safi. Au Mungu amekubariki unaruka kama tai. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Pia na Napenda kuwatambulisha waimbaji wenzangu popote walipo, simameni.
Sasa hawa wana utambulisho wao, wana utambulisho wao. Vijana waimbaji, nifundishe
Kunyenyekea kama wewe, zisinizuie kukutukuza, yasinizuie kukutukuza.
shida zako, mafanikio yako, pokea sifa Bwana. Haleluya. Oh, nifundishe, nifundishe. Yeah. Bibi harusi alinyenyekea akapata mume. Asante, tuendelee.
Pia nitapenda kumtambulisha mama yangu mlezi dada Joram, popote ulipo, simama upunge mkono. Pia nitamtambulisha mama mchungaji dada Jacob, popote ulipo, naomba usimame punge mkono.
Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama?
Pia nitamtambulisha rafiki yangu kufanya naye kazi kwa ndugu Magafu, popote ulipo, simama upunge mkono.
Hey, rafiki, rafiki.
Pia nitawatambulisha mashemasi zangu popote walipo, simameni mpunge mkono.
Ayo shemasi sasa. Hey. Safi kabisa. Safi kabisa.
Pia nitamtambulisha rafiki yangu da Eriki, simama wapungie mkono.
Hey.
Pia nitamtambulisha besti yangu, asimame apungie mkono.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana. Basi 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 basi. Asante, tuendelee, tuendelee.
Pia nitamtambulisha MC wangu wa siku ya leo apungie mkono.
Bwana amenibariki naruka kama tai. Asante, asante.
Pia nitawatambulisha kanisa lote la Kawekamo, simameni mpunge mkono.
Sasa hapo itabidi tuimbe kidogo. Itabidi tuimbe kidogo. Itabidi tuimbe kidogo. Twende sasa. Watu wa weka wimbo sasa. Nini tena? Watu wa Kawekamo, watu wa Kawekamo msimame jamani, tumetambulisha. Watu wa Kawekamo. Ameniokoa. Ameniokoa. Watu wa Kawekamo mikono. Mambo ni mapya.
Pate tu.
Brand new.
Naomba ule wimbo wetu wa kukatia keki, si bado mnao au mmeshaufuta? Sikia tone kule. Ehe. Taratibu, anzia juu kwanza, anzia mbali. Kwa malingo huku nachukuliwa picha sana.
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu. Kwenye bonde la mauti sitaogopa, maana wewe Bwana uko na fimbo yako
Uko nami. Kanifanyia amani. Harusi wetu watarajiwa. Yesu amenifanyia kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Furaha wanipayo sio kama ya ulimwengu, amani yanipayo sio kama ya dunia. Yeye hujaza moyo nipatapo uchungu, kanifanyia amani. Yesu, Yesu, kanifanyia amani. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Yeah. Huyo Yesu. Usiondoke, usiondoke. Rudi, rudi. Huyu Yesu. Ah, usiondoke, njoo. Halo. Amejibu maombi. Bwana. Wameisha. Wameisha. Asante studio. Haja ya moyo, jamani, Yesu amefanya. Engineer Lau. Engineer Laurent. Laurent. Apewe keki mbili, moja atampelekea mume wake. Amejibu maombi. Amejibu maombi Baba. Amejibu maombi. Na ndugu Eno. Na ndugu Eno mchukue aje yale keki. Ni vijana. Huyu jamaa ni mrefu sana. Nikisimama naye inaonekana kama mimi mdogo wake. Brother, waje wale keki. Joshua ni mmoja na Joshua ndo aliyesema jua lisimame na mwezi usimame wapigane vita, na Joshua yupo. Joshua Jacob hayupo. Sasa halo.
Michael, haya chukua nani yako.
Jesu msachiri Yesu mudokezo vayo.
Sema bila yeye huwezi kuishi. Mwambie watu wasikie sasa, wanataka waconfirm ndio yeye. Sema kwamba bila yeye huwezi kuishi. Ulisema bila yeye huwezi kuishi. Hujajua wewe nyumbani. Lazima uweke neti. Kwa bila huyu na neti hauwezi kuishi. Asante sana. Asante sana. Umemaliza? Blaza, kwa heshima kabisa. Mimi ni MC mfupi. Naomba useme ni wewe au sio wewe. Sema ni neno lako moja. Sema tota ni nini, sisi tutalizika. Sema ni nini, utaje majina yako matatu. Tuone kweli ndio huyu Marekani.
Bwana Yesu awabariki.
Amina, ndio huyu Marekani. Ehe.
Majina yangu ni Samuel Mashala Marekani.
Kabla hujaanza kumtambulisha, ningependa kwa kifupi nijue wewe unadili na fani gani sana, na ni taaluma yako ni nini? Mimi mwenyewe na taaluma yangu ni mtaalamu wa mabeo, yaani beo alitembei bila mimi. Ehe, kidogo tuniambie, mimi na manufaa nayo kama MC. Wewe unadili na nini na nini? Unadili na ehe,
Pharmaceutical science.
pharmaceutical science. Kwa hiyo utaweza kumcalculate vizuri tu bwana mkubwa. Wewe si ni mtu wa pharmaceutical science kusema ambayo inahusiana nini? Sasa umenichanganya bado, yaani bado umenichanganya. Madawa. Okay. Kwa hiyo unaweza hata kutengeneza madawa kumwekea kwenye ugali.
Akatengeneza shuntama.
Weka madawa kwenye chai. Weka madawa kwenye maji ya kuoga.
Imekuwa shuntama.
Mpaka akitembea naona watu wote ni shangazi zake. Ehe. Tuendelee. Tuendelee tupo utambulisho.
Anaweka shuntama.
Napenda kumtambulisha kwenu kipenzi changu,
Ehe. Kipenzi kama kipenzi.
tulizo langu, moyo wangu,
Wapi vigelegele? Safi sana. Ongeza pia pale. Ehe.
lazizi wangu,
Bado. Sikilizeni nyie. Nyie mna majina eti. Sikilizeni wewe, kuna watu wana majina huku. Mtu anaitwa Hani. Muda wote anageuka kuwa nyuki. Tuendelee. Tuendelee. Ehe.
mume wangu mtarajiwa Mr. Mayombo Leonard.
Tafadhali. Tunapo kamziki, tunataka kamziki ka taratibu, yaani taratibu tuwasikie hao. Ehe. Tunaomba urudie kwa niaba ya wengine. Mimi nasikia kila kitu. Of course mimi nasikia na mimi nishaona. Na haya majina mimi naita kila siku. Kama kwa asubuhi ameniita Hani, asubuhi bado sijaamka. Hebu tuendelee. Tena watu walikuwa wasikii kwa sababu ya muziki kidogo. Sasa samahani, tusamehe tu. Leo ni siku yako na pia ni siku yetu kukuaga wewe kama dada yetu mpendwa. Ehe. Yaani majina yako?
Napenda kumtambulisha kwenu mpenzi wangu, lazizi wangu, tulizo la moyo wangu, mume wangu mtarajiwa Mr.
Ehe. Lazizi. Moyo kama moyo.
Leonard Mayombo.
Asante. Ehe. Kuna kingine?
Pia nina zawadi kwa ajili yake.
Atasema eti angalia kwenye simu.
Nampatia Biblia hii kwa sababu Kanisa nzima.
Sisi sote. Mungu akubariki sana.
Na tunashukuru pia.
Asante sana. Naomba umpe Mr. hapa. Mr. Kwa ufupi tu, kwa taarifa fupi, huyu kijana mimi namfahamu muda mrefu. Na yeye mwenyewe kama anabisha aseme. Mimi namfahamu. Alikuja Tabora pale, akanikuta mimi ndo kontawa, niko pale Mnyamwezi kabisa. Mtu mwenye vyeo vyangu mjini, nikampokea. Hiyo umeongeza wewe. Na nilikuwa hivyo lakini nilishaacha. Nashukuru sana Yesu aliniokoa. La sivyo hizi zawadi asingekuwa nazo. Kwa hiyo alinikuta mimi nikiwa Tabora pale, amekuja kusoma chuo. Mimi nimeshamaliza sasa hiyo chuo, niko mtaani napambana na maisha. Akaja, alikuwa kijana tu mdogo. Na hata mafanikio ameyapata baada ya muda mfupi. Ndugu, unaweza kusema kauli yako kuthibitisha maneno yangu. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Mimi wa kitambo. Ni kijana mzuri. Of course ni kijana mzuri. Na familia yangu nadhani sidhani kama inajua, ila ikisikia itafurahi sana kwa sababu alikuwa ni kijana mzuri ambaye alikuwa anakuja nyumbani pale. Nadhani alisema tena kuna kipindi ushawahi kuishi pale au ulikuwa unapita tu?
Nilikuwa nakuja mara kwa mara.
Alikuwa anakuja mara kwa mara. Namfahamu, namfahamu. Sasa bwana, unaweza kutueleza wewe ni nani? Mimi nilikuwa nakufahamu mimi kama mimi.
Bwana Yesu awabariki sana ndugu na dada. Kwa majina naitwa ndugu Mayombo Leonard Deus. Bwana Yesu awabariki sana.
Amesema wewe ni azizi wake. Ni kweli au si kweli?
Ni kweli.
Na wewe ni nani? Na wewe ni Azizi hivyo hivyo au una jina lako special la kimbinguni yani?
Ni fundi dawa sanifu.
Fundi dawa sanifu. Kwa wewe nani ni wale wale.
Ndio.
Kwa hiyo chemical kwa chemical zinakutana hapo, zitachanganyana zenyewe. Sasa kama wote ni mafundi dawa jamani. Sitakuwa huyo akiumwa kichwa huyo anatengeneza dawa, huyo akiumwa kichwa huyo anatengeneza dawa, yani hapa hapo. Asante sana, sisi tunawapenda. Hayo mengine ni mengineyo, wala hayahusiani. Hayo ni ya mimi, ni ya kwangu kulingana na taaluma yangu ya UMC. Hii taaluma nimejipa mwenyewe, hajanipa mtu yoyote, na hawezi kumnyang'anya mtu yoyote kwa sababu mwenyewe sijui nilitoa wapi. Kanisa na tunawapa baraka zote kama kanisa kule mwendako, mkaanzishe familia na Mungu awabariki sana na sana na sana. Tunaomba vigelegele vya mwisho kwa maharusi wetu watarajiwa.